Karibu RW7 na hizi ni habari zilizotufikia hivi punde. Mashabiki wa Yanga wameshaujaza uwanja wa Mkapa leo tarehe 28 Mei mwaka 2023 katika mechi yao dhidi ya USM Alger. Fujo zimeweza kutokea baada ya mashabiki kugombania nafasi za kuingia uwanjani, lakini polisi wameweza kudhibiti fujo hizo. USM Alger pia inajulikana kama Union Sportive Medina de Alger ni klabu ya soka ya kitaalamu yenye makao huko Algiers, Algeria, ambayo hivi sasa ni namba 8 katika ligi ya Algeria. Klabu hiyo ilianzishwa mnamo mwaka 1937 na tangu mwaka huu imekuwa moja ya klabu ya kandanda zilizofanikiwa na kuwa na umaarufu mkubwa nchini Algeria. USM Alger inashiriki ligi kuu ya Algeria Professional 1 ambayo ni daraja la juu la kandanda ya Algeria. Timu hiyo ina wafuasi wengi na inacheza mechi zake za nyumbani kwenye uwanja wa Stade Omar Hamad. Kwa miaka mingi USM Alger imeshinda mataji mengi ya ndani na kimataifa. Wameshinda ligi ya Algeria Professional 1 mara kadhaa na pia wamepata mafanikio katika mashindano ya vikombe kama vile vikombe vya Algeria na ligi ya mabingwa ya CAF ambayo ni shindano kuu la vilabu barani Afrika. USM Alger ina mashabiki wengi na imeanzisha ushindani na vilabu vingine juu ya Algeria, haswa MC Alger, klabu nyingine iliyoko Algiers. Mechi kati ya timu hizi mbili inajulikana kwa jina la Algiers Derby, zinasubiriwa kwa hamu na kuvutia mashabiki wa soka Algeria. Kikosi cha Yanga leo. Yanga watakuwa na wachezaji kama Diarra, Job, Kibwana, Mwamnyeto, Baka, Bangala, Kisinda, Mudathir Yahaya, Mayele, Aziz Ki na Msonda. Na kikosi cha USM Alger watakuwa na mastaa wao kama Benbot, Alilet, Belaid, Chita, Benzenza, Merili na mastaa wengine walionao. Mechi ya leo ni mechi ya nyumbani ya Yanga na kati ya mechi mbili za hii fainali.